Bana, tukiendelea kupeana update mbalimbali kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea kutokea Gaza na Israel, ni kwamba leo nataka nikuletee makala fupi tufahamu namna msikiti wa Al-Aqsa ambao uko Palestina ulivyokuwa kitovu cha mzozo wa Israel na Palestina. Imekuwaje huu msikiti uwekwe kama ni kitovu cha huo mzozo? Kundi la wapiganaji wa Palestina Hamas liliita shambulio lao la kushtukiza dhidi ya Israel kama Operation Dhoruba ya Al-Aqsa. Msikiti wa Al-Aqsa huko Jerusalem kihistoria umekuwa kitovu cha mvutano kati ya Wayahudi na Waislamu. Msikiti huo kwa sasa uko chini ya udhibiti wa Jordan chini ya mkataba wa amani na unaosimamiwa na wakifu wa Trust nchini humo. Rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmoud Abbas anahusisha uchokozi wa Israel na maeneo muhimu ya Uislamu kama vile Al-Aqsa kuwa sababu kuu ya hali ya sasa. Hata hivyo, serikali ya Israel imekuwa ikikanusha madai hayo. Rais Mahmoud Abbas kimsingi anatawala Ukingo wa Magharibi na hana mamlaka juu ya Gaza. Mvutano unaoendelea vita kati ya Waarabu na Waisraeli ulifikia kilele mwaka huu wakati polisi wa Israeli walipoingia kwa nguvu katika eneo la msikiti huo na kujaribu kuwafurusha waumini wa dini ya Kiislamu. Israeli inadai polisi waliingia katika eneo la msikiti huo kuwakamata Waislamu waliotambuliwa kama wakatili. Picha nyingi za mapigano hayo zilisambaa, kulizuka hisia kali katika ardhi ya Palestina na ulimwengu mzima wa Kiislamu. Tukio hilo lilitokea wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu wa Ramadhani, na usiku wa kuamkia siku kuu ya kidini ya Kiyahudi, Pasaka ya Kiyahudi. Hapa historia ya msikiti wa Al-Aqsa inahitaji kuelezwa. Suala hili limekuwa muhimu sana tangu shambulio la Hamas dhidi ya Israel na Israeli kukabiliana na mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Kitovu cha dini ya Mungu mmoja. Kwa mujibu wa Uislamu, usiku ule ule mwaka 620 AD Anno Domini, Mtume alichukuliwa kutoka Maka hadi Al-Aqsa na kutoka huko hadi mbinguni. Kwa kuongezea, inajulikana kutoka kwa kitabu kitakatifu cha Uislamu Qurani, Waislamu ambao walizingatiwa kuwa manabii pia walikwenda huko kwa maombi. Miongoni mwao ni Ibrahim, Daud, Suleimani, Helahu au Helaisa na Isa ASC, Yesu au Isa bin Mariam. Msikiti wa Al-Aqsa umesimama juu ya kilima katikati ya mji mkongwe wa Jerusalem Mashariki unaojulikana kwa Waislamu kama Al-Haram Al-Sharif au Hekalu Tukufu. Kama sehemu mbili takatifu kwa Waislamu katika eneo zima, nazo ni jumba la dhahabu la mwamba wa msikiti wa Al-Aqsa unaojulikana pia kama msikiti wa Qibla ambao ilijengwa karne ya 8. Imeenea katika eneo la takriban ekari 14. Eneo hili linajulikana kwa Wayahudi kama Har Habayit au hekalu la Mauti, hekalu la Mauti. Sehemu hii au mlima wa hekalu pia ni mahali patakatifu zaidi kwa Wayahudi. Wanaamini kwamba Mfalme Suleimani alijenga hekalu la kwanza hapa miaka 3000 iliyopita ambayo iliharibiwa na Wababel. Hekalu la pili lilijengwa mahala hapa liliharibiwa pia na Warumi mwaka 70 BK before Christ. Kulikuwa pia na basilika wa Kikristo hapa ambayo iliharibiwa wakati huo huo. Ni ukuta wa magharibi tu wa sinagogi ambao bado unasali na ndiyo mahali pa sala ya Kiyahudi. Nani anasimamia Aqsa kwa sasa? Vita vya majirani zao wa Kiarabu na Israeli mwaka 1967, Israeli iliteka maeneo ya msikiti kupitia vita hivyo. Pia ilichukua udhibiti wa maeneo mengine ya Jerusalem Mashariki na maeneo ya karibu ya Ukingo wa Magharibi. Maeneo haya wakati huo yalikuwa chini ya udhibiti wa Misri na Jordan, na hatua ya Israel haikupata kutambuliwa kimataifa. Ingawa Jerusalem Mashariki kwa sasa inakaliwa na Israeli, eneo la Aqsa au Temple Mount linadhibitiwa na Jordan. Mfalme wa Jordan ndio mlinzi rasmi wa makaburi mawili ya Waislamu huko Aqsa. Tovuti hiyo inasimamiwa na taasisi ya Wakifu ya Jordan. Shirika hilo linaundwa na wanachama huru Na hakuna kutoka kwa serikali ya Israel. Wasio Waislamu wanaweza pia kutembelea Al-Aqsa, lakini Waislamu pekee ndio wanaruhusiwa kuswali ndani ya eneo la msikiti. Rabi mkuu wa Israel au rabii mkuu wa Kiyahudi amepiga marufuku Wayahudi kuingia kwenye boma la mlima wa hekalu kwa sababu anafikiri mahala hapa ni patakatifu sana kwamba mtu huwezi kupiga hatua hapa. Serikali ya Israeli inaruhusu Wakristo na Wayahudi kutembelea eneo takatifu kama watalii tu. Fursa ya kutembelea hekalu hili inatolewa kwa saa 4 kwa siku, siku 5 kwa wiki. Wayahudi wanaomba kwenye ukuta wa magharibi chini ya mlima wa hekalu ambao unaaminika kuwa mabaki ya mwisho ya hekalu lililojengwa na Suleiman. Je, mgogoro umeenea hadi Al-Aqsa? Mnamo mwaka wa 2000, Ariel Sharon, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Israeli, wakati huo alichukua kundi la wabunge kutoka chama cha mrengo wa kulia cha Likudi hadi kwenye tovuti. Hapo aliwahakikishia, mlima wa hekalu uko mikononi mwetu na utabaki mikononi mwetu. Ni mahali patakatifu zaidi katika Uyahudi na haki ya kila Myahudi anayetembelea mlima wa hekalu. Wapalestina walipinga vikali kauli hiyo. Mapigano makubwa yalifuata na kusababisha itifadhi ya pili ya Palestina. Mwenendo wa vurugu pia unajulikana kama Al-Aqsa Intifada. Zaidi ya Wapalestina 3,000 na karibu Waisraeli 1,000 walikufa katika mzozo huo. Kisha mnamo Mei 2021, Wapalestina waliopinga kufukuzwa kwao walipambana na polisi wa Israeli katika boma la Al-Aqsa. Kutokana na hali hiyo, Wapalestina wasiopungua 163 na maafisa 17 wa polisi wa Israeli walijeruhiwa. Kujibu, kundi la Kiislamu la Hamas ilirusha makombora kutoka ukanda wa Gaza kuelekea Jerusalem. Matokeo yake walipambana na Israeli kwa siku 11 mfululizo. Mwaka jana, kwa mara ya kwanza katika miongo mitatu, mwezi mtakatifu wa Kiislamu wa Ramadhani ulianguka kati ya sikukuu ya kidini ya Kiyahudi ya Pasaka. Siku moja polisi wa Israeli walikuwa wakijiandaa kuonesha wageni Wayahudi karibu na eneo la msikiti kabla ya Pasaka. Mapigano hayo yalitokea wakati polisi wa Israel walipokuwa wakisafisha eneo la msikiti huo kabla ya kuwaruhusu wageni wa Kiyahudi kuingia katika jengo hilo. Polisi walidai kuwa Wapalestina waliokuwa na hasira walirusha mawe kwenye ukuta wa magharibi. Kisha mwezi wa Aprili, polisi walivamia msikiti wa Al-Aqsa. Wanadai waandamanaji walizingira msikiti huo, waumini ukiwa ndani. Maandamano yalianza kukiwa na habari kwamba Wayahudi wenye msimamo mkali walipinga kutoa dhabihu ya mbuzi kwenye mlima wa hekalu wakati wa Pasaka. Kabla ya Warumi kuharibu mahala hapa pa ibada, kulingana na Biblia Takatifu, mbuzi walitolewa dhabihu mahali hapa. Polisi wa Israeli na viongozi wa kidini wanasema hawataruhusu vitendo hivyo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisisitiza kwamba polisi lazima wafanye kazi ili kurejesha utulivu, kuhakikisha upatikanaji bure wa dini zote na kudumisha hali iliyopo kwenye mlima wa hekalu. Hata hivyo, wakifu wa Kiislamu unasimamia msikiti huo ulidai kuwa polisi wa Israel walikiuka utakatifu wa sehemu ya ibada ya Kiislamu au msikiti na sheria zake kupitia operesheni hiyo. Hiyo ni makala fupi kuelezea ni kwa nini sababu kubwa ya vita kati ya Israel na Palestina inatajwa kama msikiti wa Al-Aqsa, msikiti uliopo katika mji mtakatifu wa Jerusalem. Na msikiti huu haumilikiwi, hausimamiwi na Palestina wala na Israel, bali unasimamiwa na Jordan, kwa sababu ndiyo sehemu ambayo pande zote mbili ziliamini zina uwezo wa kusimamia, na wasimamizi hawa wako huru, hawakingani na upande wowote. Mimi ni Elmando kutoka Bongo5, endelea kukuletea makala mbalimbali, endelea kuwa nasi.